Hiyo ni onyo, kwa sababu msiwe tu mnaweka siasa peke yake na kusaidia mweki. Msipoweka mtakula kalamu hapa. Huyu mtoto ni mtoto hana baba na hana mama, na huyu mtoto amenitafuta sana kwa sababu anajua Okanga, anamuonanga tu kwa simu, marafiki wangu akisema Okanga, Okanga, Okanga. Sasa marafiki wake wakamwambia ukifikia Okanga atakusaidia. Na sasa mimi pia sina kazi, sina kitu yoyote. Sasa nimeona badala ya nidanganye mtoto kama huyu na ako na interest na masomo. Ukiangalia ni mtoto mdogo sana, amefanya mtihani ya standard 8 na ameniambia ya kwamba hakuenda kwa shule karibu mwezi mzima, hakuwa anaenda, alienda tu kufanya mtihani kwa sababu wale watu wanakaa na wao si watu pengine wa kumpiga support. Na alipoenda kufanya mtihani, Mungu akambariki, ni mtoto mwerevu sana, akapata 320. Imagine mtoto mwenye anakaa nyumbani, mtoto amekaa nyumbani mwezi mzima na amepata marks 320. Si huyo mtoto ni mzuri? Kwa hivyo nikaamua ya kwamba kwa sababu hii bunge ika hapa na hii bunge watu wanafuatilia siasa ya hii bunge kutoka tabaka mbalimbali, watu wa Europe, watu wa wapi, watu pia wa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza huwa anajichocha sana, anajua kusaidia. Sasa tumemletea huyu mtoto Ruto, kama anaonanga hizi vitu juu wewe ni hustler na huyu mtoto pia ni hustler, chukua yeye, lipia yeye school fees ya miaka 5 amalize shule. Gavana wetu wa Nairobi hapa, huyu mtoto apate usaidizi, alipiwe school fees. Seneta wetu Esther Passaris, tunakuomba usaidizi. Esther Passaris, women rep hapa, najua Sifuna ndio senator, sio women rep. Nimemaanisha Esther Passaris ndio women rep hapa. Kwa kuwa waaminifu kuweka hiyo kilipu kwa mtandao na ikaonekana na Wasamaria wakaona. Na pia nataka nishukuru huyu mtoto kuwa open kunitafuta, na kadri ya uwezo wangu, ngaje sikuwa na kitu, lakini nilisema ile kitu naweza kusaidia, tutaenda pale kwa bunge tu address mambo yako, na tunajua, mimi nilikuwa na imani ya kwamba lazima huyu mtoto atasaidika. Na leo hii ile shilingi 5, ile shilingi 10, 100, 2,000 ile wametuma kupitia president. So far president amepokea 29,000 and what? 29,459. Kwa hivyo tunataka tushukuru wale ambao wamefanya hiyo kazi. Na saa hii huyu mtoto anaenda shule. Huyu mtoto anaenda shule, mnapoona viatu ziko hapa. Thank you very much kwa wale wamejisupport. Kila kitu tumenunua, shopping iko hapa, sukari. Kwa hivyo tunaomba pia, tunaomba wahisani wajitokeze ili huyu mtoto anapoenda kwa shule ana pocket money. Na ile pesa ambayo president amebakisha, tumepiga total tukaona ya kwamba kwa shule uniform wanataka 12,000 and what? Okay. Tunataka wahisani pia wajitokeze ili huyu mtoto anapoenda shule, juu pengine hii shopping ni ya mwezi mmoja ama miezi 2. Tunataka watu wajitokeze, akienda kwa shule asikuwe na stress ya masomo, akuwe na pocket money kwa sababu anaenda boarding. Na boarding venye hana wazazi, asiende akawe na mawazo mingi. Kwa hivyo hii safari imeanza, mimi kama Okanga pia sifanyi tu siasa peke yake, pia mimi nilikuwa mchungaji na bado niko mchungaji. Tunataka tumuombee maombi ya kumbariki ili anapoenda shule, nitaomba after president, ili anapoenda shule akuwe na network mzuri. Thank you very much, President, welcome.
Asante, asante sana wanabunge na Kenya kwa jumla. Ningependa nichukue dakika kidogo sana kuleta breakdown ya venye pesa imeingia na venye pesa imetumika. I will be very brief. Venye ndugu yangu Nuru amesema, mpaka sasa hivi The total amount yenye tumereceive in cash ni 29,459. Hiyo ni pesa yenye iliingia kwa simu yangu. Apart from 29,459, there are two key pledges yenye ningependa niseme pia hapa kwa bunge. Ya kwanza ni kwamba kuna mjamaa anaitwa Mr. Mohamed Abdi amepledge kulipia huyu mwanadada fee ya first term, na fee ya first term is 20,000, atashughulikia hiyo. Apart from Mohamed Abdi, kuna pledge ya KDF Major anaitwa Francis Okello. Yeye amesema atalipia huyu mwanafunzi fee ya one year. So venye tunaongea sasa hivi, if these pledges are honored, huyu mwanadada ako na fee ya form 1 na term 1 ya form 2. Ningependa niseme hivi, hii fee haijalipwa kwa sababu lazima kuwe na admission number ndo fee ilipwe. Kwa hii pesa yenye nilireceive 29,459, vitu umeona hapa yote imenunuliwa na tumetumia a total ya 16, sorry, 17,500 shillings kununua kila kitu na pia fare ya kuendea hizi vitu 17,500. Ukisubtract 17,500 from 29,459, tunabakisha 11,959. Then ukiangalia calling letter ya huyu mwanadada, kuna vitu yenye inanunuliwa shuleni. Hii sare yenye amevaa ni ya primary yenye alisoma. Kuna uniform yenye inanunuliwa shuleni secondary. Ukicalculate pesa yenye inahitajika in cash pale shuleni inakuja 12,460, yenye imebeba uniform na kila kitu yenye itakuwa inalipiwa cash pale shuleni. Nao ukiangalia between ile 11,000 yenye tuko nayo na 12,460, we have a deficit of 501 shilling. Apart from fare yenye huyu mwanadada na ataenda na huyu guardian mwenye tulimpea mpaka Bungoma na tena huyu guardian arudi hapa. So hatuna fare na hatuna 501 shilling. At the moment bado kuna pesa yenye tuna expect kuingia. So kwa ile pesa yenye imebaki ndo tutatoa fare ya huyu msichana na huyu mwenye anampeleka. Then by tomorrow huyu mwanadada atakuwa anaingia shule. Apart from that, there are medical nini checks yenye ilikuwa inafanyika, yenye imefanyika tayari, moja imebaki itafanywa akifika pale kesho. So ningependa nishukuru wote wenye wamepeana, and this program is still going on. Any well wisher mwenye angependa kusimama na huyu msichana, tunaomba sana, and this is not political. In both political divides watu wamechanga, both UDA na nini na Azimio. Tunashukuru, na hata wenye wako nje ya nchi wamechanga. Tunashukuru na bado tunatarajia support ya huyu mwanadada. Asanteni sana Kenya na dunia nzima. Ningependa Omosh pia aseme jambo kabla Nuru aombe. Asante.
Asante sana Mr. President. Mimi pia ningeshukuru kitu wametufanyia, mmetufanyia kitu kizuri, na mimi ningeomba watu wa bunge, mimi ningeona tu watu wa bunge tuunde mkono tu nini, mkono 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 mkono, tugonge mara tatu.
Mkono, mkono, mkono.
Haya, one, two, three. Asanteni sana.
Asanteni sana, na kabla sijaomba nataka niseme ya kwamba uongozi inaanzianga chini, na pia niko na watu wengi ambao pia wamenitafuta. Kuna shule zingine hapa Kayole pia ni ya watoto yatima, hata hao wamenipigia wameniambia niende huko. Naomba watu wale marafiki wangu wa nje, niko na 10,000 ambayo nimeweka, nitatembea nayo pale.
Na pia watu wa nje wanisupport ili nikienda pale niende na kitu mzuri, ili hao watoto pia hawana chakula. Wameniambia hawana chakula, wanakula kibahati bahati. Kwa hivyo mimi kama Okanga nimetenga 10,000 ambayo nitaenda pengine ninunue mchele, ninunue kila kitu hapo kidogo, niende nayo. At least pia watoto wafurahi, wajue selebu ameingia kwa shule yetu na tumekula na yeye. Kwa hivyo mimi naomba tu, safari yangu ya siasa pengine ndio imeanza. Na ukiona watu wanakupigia simu wanakutafuta, wanakutafuta, kuna kitu ndani mwako. Kwa hivyo mimi kuna kitu ndani mwangu na nitaendelea kutembelea watoto na wale pia wako na mashida mbalimbali. Ile kitu nitakuwa nayo kidogo, ninahakikisha nitawasupport na tutapiga kazi mzuri. Kidogo tu kabla sijaomba prezo yako na kitu
Ningependa nisome account number ya shule. Nimeambiwa watu wanaiulizia sana pale mtandaoni, na pia tutajaribu admission number ya huu mwanadada ijulikane, yenye mwenye analipa anajua admission number. But account number ya shule unaweza deposit kwa account number ya 11072280993 ambayo ni KCB Bank. Narudia, branch ni Kimilili branch or like ama
Izoom kwa nini?
kwa Zoom kamera, kazi yenu ni kuzoom.
Tutaiweka tu hapo in word. Soma tu.
Oda Omosh, tembea kwa kila kamera hii.
Iko sawa, iko sawa.
Marasta wanakaga hapa.
Wetu nyoe.
Ati marasta
Na nikimalizia wana media, sawa, wana media, naomba mfanye kazi mzuri venye mlifanya ile, wenye wamecontribute waone ile kazi yenye wamefanya.
wataandika hapo.
Na bado narudia namba yenye unaweza support nayo huyu mwanadada kama si account number ya shule ni 0718717973, 0718717973. Asante sana.
Kwa hivyo the same same president, umechukua majukumu ya huyu mtoto. Pesa yoyote itakuwa inaingia kwa simu yako, huyu mtoto pia inafaa aende kuwa anaangaliwa, anapelekewa kitu kidogo. Kwa hivyo hao mashabiki wale wamejitolea kusupport huyu mtoto, na kwa sababu wewe sasa umeingia kwa mguu ya baba yake, pesa yoyote tangu huyu mtoto aingie form 1 mpaka form 4 utabeba hiyo mzigo. Pesa yoyote inatumwa kwako, utakuwa unahakikisha imefikia huyu mtoto. Haja yetu ni huyu mtoto amalize shule, na huyu mtoto ni mwerevu sana. Huyu mtoto ni mwerevu.
Na analeta
Na kama kuna shida unarudi kwa bunge.
Na kama kuna shida, rudi hapa kwa bunge unione, tutasaidiana mpaka huyu mtoto amalize masomo. Sawa sawa. Kwa hivyo nataka tu okay.
Oya, Okanga, ukimaliza mtu wa matanga pia tangaze yake alafu
Tunataka tuombee mtoto
Aya, wanabunge oye! Wanabunge oye! Leo niko na furaha sana kuwa mbele yenu hapa, na ni kwa sababu ya jambo ambalo linatendeka siku ya leo. Unajua, nilipoleta ujumbe huu hapa ingepokelewa kwa njia tofauti tofauti, lakini kwa ukarimu wenu mliupokea na vile vile mkasikiza mwito, na hivi leo siku ya tatu mwanafunzi ambaye alikuwa amekwama nyumbani anaenda wapi?
shuleni.
Anaenda wapi? Jameni, tujipigie makofi. Kwa hivyo mimi nitashukuru bunge, nitashukuru Bwana Okanga Nitashukuru Omosh na vile vile nitashukuru president wa bunge. Na nikimaliza, mwanafunzi wetu, mimi nataka kumwambia jambo moja, jambo ambalo nilimwambia na bado narudia hapa kama kila mtu wanasikiza. Tulisikia wito wako na tumejitokeza na tumesimama na wewe. Wewe pia ukienda shuleni ukae ukijua tuko nyuma yako, lakini usipeleke mchezo shuleni, kwa sababu at the end of it all pia sisi tutataka kuona nini? Results. Jinsi umesikia shule ikifunga, ukirudi huku watakuwa wanataka kuona results, au utakuja na mdomo. Jinsi ulivyowaletea result ya KCPE ndio pia watakuwa wanataka kuona subsequent results ya hizo mtihani, kwa sababu utakapoenda shuleni kule utakutana na watoto wengine ambao wametoka tabaka mbalimbali na familia mbalimbali, na kwa sababu pale vitu zimekuwa standardized, unaweza fikiria kwamba mnafanana nao na mwishoni pale ukose kutimiza yale malengo yako. Kwa hivyo asante sana na Mungu awashukuru.
Amen. Ningependa kusema tu asante.
Kuja useme asante.
Ningependa kuwashukuru wote wenye wameweza kunisupport hadi nikaenda shule.
Asanteni sana na kuja hapa. Kuja hapa kidogo. Mimi nataka nikwambie ukienda kwa shule tia bidii. Masomo ni kitu ya maana. Jinsi hao watu wamejitolea kukusupport mpaka unaenda kujoin. Ukienda huko usome na bidii. Sawa sawa. Mtu yoyote asikudanganye. Hiyo advice nakupea free. Mtu yoyote mwenye anavaa longi epukana na yeye kabisa. Kazi yako ni kalamu na nini? Wewe ndiye MP wa kesho hapa, ama wewe ndio governor wa kesho. Kwa hivyo sisi tunakuombea kila laheri. Ukienda kwa shule usikize walimu na ukuwe na discipline. Unapokuwa na discipline na upende maombi, usiku ukiingia kwa class omba, before ulale pray. Sawa sawa. Asubuhi ukiamuka omba. Maombi itakusaidia, itafungua milango. Mimi kama Okanga, mimi kama nani Okanga, nakwambia kwamba maombi ni kitu ya maana. Tuamini na tuombe.
Enda atakuwa enda, wewe ndio utakuwa Martha Karua na wewe ndio utakuwa Eda.
Tulieni kidogo tuombee huyu mtoto ili tumrelease aende kwa shule. Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru jioni ya leo, umekuwa mwaminifu tangu asubuhi. Tazama, tumekusanyika mahali hapa kukurudishia shukurani kwa sababu huyu mwanafunzi alipofanya mtihani wa standard 8 na akaperform mzuri, lakini kwa sababu alikuwa amelemewa, mwana wa Mungu, na wewe unasema utafungua njia pasipokuwa na njia. Mwana wa Mungu alipokuja mahali hapa hakuwa na mbele na nyuma, na hakuwa anajua anaenda kujoin, lakini kwa sababu wewe ni mwenye mamlaka, wewe ndio mwenye nguvu, wewe ndio mwenye uwezo, umevunjavunja kila ngome, ukavunjavunja kila madhabahu. Watu ambao kwa familia yao walikufa kama wajasoma, walikuwa wamesimama mbele huyu mtoto asitimize ndoto yake, lakini kwa sababu uko na uwezo na mamlaka, mwana wa Mungu, umeharibu hiyo maagano. Leo hii mwana wa Mungu tunakupa utukufu, huyu mtoto anaenda kwa shule, na mwana wa Mungu tunamkabidhi mikononi mwako. Kule shuleni hatujui ile rumu anaenda kuwekwa kuna maroho aina gani. Mwana wa Mungu, before afike huko, natuma roho wa Mungu afanye operation, atwange twange hizo maroho, atwange twange hizo madhabahu, ile rumu anaenda kulala na ile kitanda anaenda kulala. Mwana wa Mungu, ninaitakaza, ninaifunika na damu yake Yesu Kristo. Mwana wa Mungu, nasema kwamba wacheni watoto wakuje kwangu, wataona ufalme wa mbinguni. Na huyu ni mtoto mchanga, tunamleta mikononi mwako, fungua akili yake. Ninajua kuna maroho ama kuna wale waganga na wachawi ambao ameshanena kinyume na maisha yake ya kwamba aende shuleni na asiperform. Mwana Mungu, mimi nakuja kinyume na hiyo madhabahu, nakuja kinyume na hizo maroho, nakuja kinyume na hizo masauti. Huyu mtoto ndiye atakuwa namba 1 katika nchi yetu ya Kenya. Huyu mtoto ndiye anaenda kusucceed. Huyu mtoto ndiye anaenda kuperform na ataperform kama anakuamini. Jehova, maombi yetu kaisikie. Hata wana travel wanatumia gari, kuwa driver kwa hiyo gari, kuwa conductor kwa hiyo gari. Tunajua kuna madhabahu kwa hii barabara, kuna majini kwa hii barabara ambayo inadai damu, hasa pale Saliga.
Mwana wa Mungu, ninang'oa, ninatwanga kila madhabahu, ninavunja hizo maroho za Saliga, hazina uwezo. Hata mwenye anampeleka, mwana wa Mungu, acha akuwe mwaminifu na akuwe mtu ambaye anapendeza, akubalike mwana wa Mungu, na akuwe na hiyo roho ya kusaidia. Asisaidie tu huyu peke yake, bali asaidie watoto wengine ambao atakutana na wao, bila kusahau nchi yetu ya Kenya, shule zetu CBC, wale ambao wana join. Waziri amesema ya kwamba kuna watoto wengi ambao hawajajoin, na sio ya kwamba hao watoto hawajajoin kwa kutanga kwao. Ruto ameiba pesa yote. Fungua mfuko ya Ruto, aachilie pesa watoto wetu wasome, kwa sababu ameharibu nchi. Baba Raila Amolo Odinga alikuwa amesema ya kwamba from nursery mpaka university ni free education, na leo hii watoto wanahangaika kwa sababu ya Ruto, watoto anateseka kwa sababu ya Ruto. Bwana, twanga twanga hata huyo Ruto State House, kwa sababu uko na mamlaka, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiwa nimeamini.
Amen.